Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa Nyalusi Tutorial. Hivi unajua simu yako inaweza ikabadilika muonekano wake kwa kutumia kitu kidogo tu, yani kwa kubadilisha kitu kidogo tu. Kwa mfano muonekano wa simu yangu namna hii unaonekana kama hivi kwa sababu nimeweka kitu kimoja kinaitwa theme, kinaitwa launcher. Launcher hiyo inaitwa Square Box Square Launcher. Ndio hiyo. Sasa mimi leo nataka nikwambie kuhusu habari ya launcher nyingine inaitwa Nova Launcher. Hii ni application ambayo Nova Launcher ni bonge la launcher, inapatikana Play Store. Lakini pia ukitaka nikupe Nova Launcher ambayo haina matangazo, unajua cha kufanya, comment inahusika hapo, then tunakutana kwenye WhatsApp, tunakutana tunapeana hizi application ni bure. Then haya, ukifungua Nova Launcher utacheki ipo kama ilivyo hii. Unaona jinsi mafaili yake yalivyokuwa yamekaa. Kwa hiyo ukipandisha juu kidogo, ukipandisha juu ya hii Nova Launcher unakutana na jumla ya application zako zote ulizo nazo kwenye simu yako. Umeona? Kwa mfano mimi nikishuka hivi chini nitajiona na application zangu zote naziona hapa kwenye Nova Launcher. Sasa hii Nova Launcher mimi naipenda kwa sababu ni simple sana. Haina mambo mengi. Yaani wewe ukicheki tu na hii kweli imekubali. Kwa mfano, yaani ukifika hapo tu nyuma application, ukipanda juu zinakuja nani zingine. Halafu hapo hapo inakuja bar ya kusearch. Labda kama una Facebook unaandika tu Facebook, inakuja inajileta yenyewe. Labda unataka upate WhatsApp, unaandika tu WhatsApp, inajileta yenyewe. Jamani, hii ndio mambo ambayo tunaitaka. Kama umechoka kuweka launcher lako tangu umenunua simu iko vile vile tu, hii basi ina kuhusu. Jambo lingine ambalo nalipenda kuhusu habari ya Nova Launcher ni kwamba huwa ukifungua application ndani ya muda mfupi huwa zinakaaga hapa. Hii inamaanisha kwamba kama wewe umefungua application tatu zinakuwa rahisi zaidi kufungua mara ya pili kwa sababu zinakuwa zimekaa wapi? Juu juu, zinakuwa ni easy kui open. Bwana, sijui nikupe nini, sijui nikwambie nini. Kuna vitu vingi sana nitakuja nikuonyeshe kwenye YouTube yangu hii, lakini sasa usipo subscribe vinaweza vikakupita. Tukutane kwenye video ijayo. Mimi ndio Nyalusi Tutorial mwenyewe. Bye bye.